Again, ladies and gentlemen, tunakutana tena kwa mara nyingine tena on air kutoka hapa BongoMedia1, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza unatembelea YouTube channel yetu ya BongoMedia1, cha kufanya bana, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, lakini pia gusa alama kengele itakayojitokeza na hapo takometani on notification. Sasa moja ya stori kubwa ambayo mimi binafsi na kusogezea right now kutoka hapa BongoMedia1 is all about ujio wa kolabo mpya kati ya msanii Official Abdukiba kutokea pale kwenye records label ya KingsMusicrecords. Lakini pia kolabo hiyo ni kolabo ambayo msanii Abdukiba amemshirikisha msanii kutokea kule nchini Nigeria. Japokuwa hatujajua kwamba ni msanii gani ambaye msanii Abdukiba amemshirikisha, na ngoma hiyo kwa wale mashabiki wote wa msanii Abdukiba bana itatoka mnamo mwezi March, nikimaanisha mwezi wa tatu 2021. Bana, ukipita kwenye official page ya Instagram ya mtu mzima msanii Abdukiba kutokea pale KingsMusicrecords bana, ameweka wazi ya kwamba mashabiki zake wote waende waka subscribe YouTube channel yake inayofahamika kwa jina la Official Abdukiba au linalofahamika kwa jina la Abdukiba, akimaanisha kwamba kuna mzigo mpya au mashine mpya ama ngoma mpya ambayo very soon itaenda kuachiwa. Lakini pia katika hiyo posti mtu mzima Abdukiba ameweka wazi ya kwamba ngoma hiyo itatoka mwezi wa tatu, lakini pia akaweka bendera ya nchini Tanzania featuring bendera kutokea kule nchini Nigeria. So bila shaka ni kolabo ya Abdukiba alomshirikisha msanii kutokea kule nchini Nigeria. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Abdukiba, lakini pia mashabiki wa lebo ya KingsMusicrecords bana, kaeni mkao wa kula kwamba very soon mnamo mwezi wa tatu, hatujajua sasa nitaeleza mwanzoni ama mwishoni, Abdukiba atarelease kolabo yake ambayo atakuwa amemshirikisha msanii kutokea kule nchini Nigeria. Cha kufanya tu waendelea kutembelea zile peji zote za social network za msanii Abdukiba ili tuwe wa kwanza kuisikiliza ngoma hiyo ambayo itaachiwa mnamo mwezi wa tatu, na siku itakapotoka official bana, nitakusogezea review na utaipata hapa hapa kupitia hapa BongoMedia1. Lakini pia kama utakumbuka ngoma ya mwisho ya msanii Abdukiba ambayo ilitoka mnamo mwaka jana 2020 ilikuwa ni ngoma ya Aje ambayo msanii Abdukiba alimshirikisha msanii kutokea kule nchini Kenya, nikimaanisha 001, nikimaanisha Mombasa nchini Kenya, na ngoma inakwenda kwa jina la Aje. Ni miongoni mwa ngoma kali sana za msanii Abdukiba kutokea pale KingsMusicrecords zilizotoka mwaka jana mwishoni. Lakini pia tukiachana na msanii Abdukiba kutokea pale KingsMusicrecords na ujio ngoma yake mpya ambayo itakuwa ni collab aliyomshirikisha msanii kutokea kule nchini Nigeria bana, let us talk about msanii Tommy Flavour aka Young King ama Scorpion kutokea pale KingsMusicrecords. Bana, kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Tommy Flavour aka Young King bana, anaweka wazi ya kwamba albamu yake mpya inayofahamika kwa jina la Lord to the Throne bana, mpaka this time imekamilika kwa 90%. Lakini pia akaweka wazi ya kwamba mashabiki wakae mkao wa kula kusubiria albamu yake mpya ambayo itatoka very soon. Na mtu mzima Tommy Flavour aka Young King anahakikisha kwamba kuna kitu kikubwa ambacho kitakuja very soon. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Tommy Flavour, kaeni mkao wa kula kwa sababu kuna kitu kikubwa ambacho Tommy Flavour amewaahidi mashabiki zake ya kwamba anakuja nacho, na bila shaka itakuwa ni albamu yake mpya ambayo inafahamika kama Lord to the Throne, na bila shaka humo ndani kutakuwepo na ngoma kali nyingi, na kama ulivyoambiwa ni kwamba kuna aina kila ngoma ambayo wewe binafsi unatarajia kuisikia katika albamu ya mtu mzima Tommy Flavour Young King ambayo inatarajiwa kuachiwa very soon. Na kama utakumbuka humo ndani kutakuwa kuna kolabo, na bila shaka huenda kukawepo na kolabo ambazo mtu mzima Tommy Flavour Young King atakuwa amemshirikisha ama amewashirikisha wasanii kutoka nchini Tanzania ama nje ya mipaka ya Tanzania. Na kama unavyojua ni kwamba lebo ya KingsMusicrecords ni washikaji fulani ambao wamekuwa na connection sana na wasanii kutokea kule nchini Nigeria, japokuwa ni lebo ambayo watu wengi ambao wanafanya kazi na msanii Alikiba ni watu ambao sio watu wa kujikweza, lakini pia ni wasanii ambao wamekuwa na siri ama ni meneja ambaye amekuwa na siri, kwa sababu ukizingatia this time Alikiba alivyofanya kambi yake pale nchini Nigeria, unaweza kuona sababu ambavyo wasanii wengi walijitokeza kwa wingi kwenda kukutana na mfalme wa muziki wa Bongo Flava kutokea nchini Tanzania maarufu kama King Kiba, na unaweza kuona sababu ambavyo amekuwa na connection na wasanii wengi. Kuna msanii kama Singa ambaye tunaona ngoma yao itaachiwa mnamo tarehe 25 mwezi wa pili 2021, na ikiwa ni ngoma ambayo Alikiba ameshirikishwa kama collab. Lakini pia kama utakumbuka kuna msanii kama Mayokani ambaye amesainiwa chini ya lebo ya Davido Music Worldwide. Lakini pia kuna msanii kama Lude Boy tumeona akiwa na msanii anayefahamika kwa jina la Official Plays na wasanii wengine kibao. So unaweza kuona sababu ambavyo wamekuwa na connection. So huenda hata kwenye album ambayo ni ya mtu mzima Tommy Flavour Young King inayotarajiwa kuachiwa ndani ya mwaka huu wa 2021, huenda humo ndani kukawepo na kolabo nyingi ambazo Tommy Flavour atakuwa amefanya na wasanii kutokea ndani, lakini pia huenda kama amewashirikisha wasanii wengine kutokea kule nchini Nigeria. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa kolabo ya mtu mzima Abdukiba aliyomshirikisha msanii kutokea kule nchini Nigeria ambaye mimi nawe hatujajua kwamba ni msanii gani na kolabo yake itatoka mnamo mwezi wa tatu? Lakini pia una mtazamo gani kuhusiana na ujio wa albamu mpya ya mtu mzima Tommy Flavour ambayo ametuhakikishia kwamba imekamilika kwa 90% maarufu kama Lord to the Throne? Bana, niachie maoni yako hapa chini katika sehemu ya comment section. Langu jina kama nilivyokuambia before, naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.